Nivuta baada kuvuta, niambia mdogo wangu amwite bibi, mwita bibi, kanivuta, kumaliza kuvuta kanivuta, kachukua kitambaa kanivuta hivi, kanifanya hivi, kufanya hivyo kanipaka mafuta, baada ya kupata mafuta kanifanya kazi yake kafanya.
Ikabidi nifanye nini? Nimchukue. Haya, lala kitandani, nikapakua. Nilivyo mwangalia nikamwambia, kitendo gani ulichokifanya wewe jana, ulikuwa unanikwepa kwepa? Ni fulani. Huyo mtoto ndiye alimchukua kumpeleka humu ndani, kumpeleka ndani. Alipompeleka ndani akamfunga midomo. Kwa kumfunga mdomo ule, alafu akamuinamisha. Kwa kumuinamisha akampaka mafuta. Alivyompaka mafuta akaanza kumbaka. Ni mtoto mwenyewe, ni mtoto wa jirani, ana miaka 19. Kweli inaumiza. Wewe mtoto wako umemzaa vizuri, leo hoja kuharibia kweli? Eh? Kweli inaumiza roho mwanangu, inaumiza roho tena sana. Inaumiza roho sana. Mimi mpaka mimi naumia, hata nilikuwa naumia. Mpaka nilisema kwamba wewe kijana ningemuona mimi lazima ningemchukulia hatua yoyote, singekubaliana hivyo.
Mwanangu ana umri wa miaka 20. Ana mtindio wa ubongo. Amebakwa na baba wa miaka 50 naendea 60. Na hapo tupo naye jirani.
Mimi nimeshawahi kufanyiwa kitendo cha kinyama na mganga mmoja kwa sababu ya matatizo ya kuuguza mtoto. Mtoto nilivyomzaa alipofika miezi 2 akaanza kupatwa na matatizo. Tulihangaika sana hospitali, sasa mume wangu tukachoka hospitali, mume wangu akasema basi tujaribu kwenda kwa waganga. Tukaanza kwenda kwa waganga, tumeenda sehemu mbalimbali bila mafanikio yoyote. Tukirudi dakika 2 mtoto mzima, dakika 2 amerudia hivi. Sasa mama akanishauri akanambia huku kuna mganga mmoja naye anasaidia saidia, naombeni muje huku tujaribu na huku napo. Tukasema sawa, nikamshirikisha mume wangu, mume wangu akakubali. Sehemu gani? Mlandizi. Pale akamwambia mganga akamwambia mama, we mama nisubiri hapa, ngoja nitatengeneze pale njia ya panda na huyu binti. Sawa, mama akanisubiria pale, tukaenda kule. Kufika kule mganga akanambia hebu lala chini, nikalala. Akasema inabidi tufanye hii dawa ili mradi mtoto wako apate unafuu. Uchafu utakaotoka tunafukia, ndio tunafukia malazi yote ya mtoto. Alivyoniambia vua nguo, nikavua nguo, akanambia lala, nikalala. Na yeye akavua nguo za kwake. Baada ya kulala naye akanilalia. Akanambiaje, jitahidi mpaka uchafu utoke. Kwa hiyo nikajitahidi mpaka tulipofikia kile kitendo. Alivyomaliza akanipangusa, akajipangusa na yeye, akachimba kishimo kidogo akafikia ule uchafu ambao alotoa yeye na alonitoa mimi baada ya kufanya kile kitu. Nikajisafisha vizuri, akanambia vaa nguo zako twende tumpitie mama sasa tuondoke. Kwa hiyo dawa ndio ilikuwa iko vile.
Mwanangu yani alilawitiwa siku ya Jumamosi, ilikuwa tarehe 1. Nilikuwa mimi sina habari yoyote.
Nyie simvue tu, nyie simvue. Tunavua katukamata. Akatupeleka nyumba yake na marumaru juu. Katupeleka afu feni moja tu feni. Afu katupeleka ndani kwake. Afu katuvua nguo, kachukua mdudu wake katuweka matakoni. Mimi ndo wa kwanza, kafuatia huyu, kafuatia huyu.
Sasa mwanangu yani hata kukaa mtoto kukaa hivi anashindwa. Na yeye mtuhumiwa siku ya Ijumaa, yani walicheza ndugu zake siku ya Ijumaa mpaka alitolewa. Maana walikuwa wanasema kabisa sisi tunamtoa, wewe pesa hauna. Basi nikasema mimi pesa sina, basi namshukuru Mungu. Alitoka mtuhumiwa mpaka sasa hivi yupo pale nyumbani kwake. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa nyumba yake yani ndio hiyo hiyo nani barabara ya shuleni ya watoto wangu.